Tumeamua kumwandikia barua Waziri Lukuvi kwa ajili ya kuweza kushughulikia masuala hayo ili kuweza kuhakikisha ya kwamba tunatatua hii migogoro. Migogoro mingine wala sio ya kisheria, ni migogoro ya waziri kuweza kusikiliza wananchi, na tuna tatizo kubwa pia hasa maeneo ya pwani. Ardhi nyingi imechukuliwa na watu wenye uwezo, halafu wameacha kwa mashamba pori, hawafanyi chochote, wananchi hawana cha kufanya. Kule Mkuranga kwenye kata ya Kiparang'anda paka maeneo ya mazishi hakuna tena, kwa sababu ardhi imechukuliwa na watu, ni mashamba pori, hayafanyi chochote. Kwenda kwenye kata tano ambapo tutaanzia kama majaribio: kata ya Gehandu, kata ya Tomondo, kata ya Sumbugu, kata ya Usinge, kwa ajili ya kutengeneza huu mfumo mbadala wa kumaliza tatizo la maji kwa kuhusisha umoja, jumuiya ya watumiaji maji, Water Users Association, na serikali za vijiji kwa upande mmoja na sekta binafsi kwa upande mwingine. Hii huwa wanaita PPP, Public Private Partnership, lakini nadhani kwa mpango huu ni Community Private Partnership, kwa sababu ni kuhusu wananchi wao wenyewe kupitia jumuiya zao za wananchi, ambayo ndio focus kubwa ya sisi kama chama cha kijamaa. Jambo la kwanza, tumepanga kupeleka bungeni mpango mbadala juu ya sera za kibajeti za nchi yetu, ambapo kwa sasa na kupinga mpango wa sasa wa bajeti ambao unajikita kwenye maendeleo ya vitu badala ya maendeleo ya watu. Tumewaonyesha takwimu ya namna gani ambavyo pamoja na mamiradi makubwa yote ambayo yanatumia matrilioni ya fedha yanayoendelea nchini, hali ya wananchi inazidi kuwa mbaya. Vifo vya kina mama wajawazito vinaongezeka, watoto wenye mtindio wa ubongo stunted wanaongezeka, watu wenye kulala na njaa wanaongezeka. Kwa hiyo hakuna mahusiano yoyote kati ya miradi mikubwa inatumia matrilioni ya fedha na hali ya wananchi ambayo inaendelea.